Kila mmoja ana namna anayotafsiri mafanikio katika engo yake, aidha mafanikio ya mtu ama kundi la watu katika kile wanachokuwa wanakifanya. Lakini pia si dhambi kwa mtu kujinenea mazuri ama kujiongelea kwa mafanikio yake kutokana na juhudi anazokuwa anazifanya. That's why wahenga wakasema muamba ngoma bana huvutia kwake, na hiyo pia haikatazwi. Imekuwa desturi kwa kila msanii ama mtu aliye katika career fulani kuweza kujizungumzia kwa mazuri na makubwa kulinganisha na wengine wanachokuwa wanakifanya. That's why nowadays tunashuhudia kila msanii ama mtu maarufu akisimama basi hujiita yeye ni namba moja katika ile sehemu ambayo yeye anafanya. Aidha awe msanii wa muziki ama msanii wa filamu, kila mmoja hujiita yeye ni bora ama namba moja kutokana na juhudi anazozionyesha, lakini pia mapokeo makubwa ya mashabiki yanawafanya sometimes unakuwa na ile nguvu ya kusimama na kusema yes, mimi ni namba moja. Kila mmoja ana namna ambayo anatafsiri mafanikio haya. That's why nikwambia inategemeana na maono na matazamio ya watu, lakini pia mtazamo wa mtu binafsi mpaka kufikia hatua ya yeye kujiita namba moja kuna anachokuwa anakifanya. Tumeshuhudia kwenye ligi ya muziki wa Bongo Flava kila msanii amekuwa akijizungumzia katika engo hiyo na kujiita namba moja, lakini vigezo hivi vimekuwa vigumu sana kutambua ni vigezo gani ambavyo vitatufanya sisi to stick na kusema yes, huyu ni namba moja. Hiyo inabaki kuwa ni swali gumu ile kinoma noma. Get to know. Miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakitajwa kwa sasa kuwa namba moja Tanzania ni pamoja na msanii Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye tunafahamu ni moja kati ya wasanii ambao wana nguvu kubwa sana ya umma. Yaani ni wale watu ambao mtaa umewapokea, umewapa visa na matabati yakawaruhusu wao kuingia katika ushindani mkali sana wa mbio za kuifikia ile bendera ama kilele cha mafanikio ya muziki wa Bongo Flava. So tunafahamu kwa muda mrefu sana yeye amekuwa akisema, lakini pia baadhi wamekuwa wakimtaja hivyo, lakini mitazamo haiwezi kulingana na kila mmoja anakuwa na mitazamo yake, na ili jamii iweze kuwa sawa na ishi kwa pamoja, lazima kuwe na mitazamo ambayo inakinzana ama mitazamo tofauti tofauti, ili mwisho wa siku ipatikane suluhu moja na jambo liende kwenye mstari ama liweze kusonga. Sasa kuna makala ambayo nimekutana nayo mtandaoni ambayo yenyewe ina mtazamo tofauti kidogo, na wao wanaamini Harmonize kuna vikwazo ama sehemu ambayo anakwama yeye kuweza kuwa msanii namba moja Tanzania, japo wao hawajamtaja msanii namba moja, ila wenyewe wanahisi kuna namna ambayo Harmonize anakwamishwa ama kuna vitu ambavyo vinamkwamisha yeye kuwa msanii namba moja. Unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye hili kundi, na si mbaya, ni mtazamo. Kwa hiyo unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanaungana na hawa ambao wameandika makala hii fupi ya kudai kwamba nini kikwazo cha Harmonize kufika malengo ya kuwa msanii namba moja. Kama ni msanii namba moja kwako, baadaye utapata maoni yako, lakini hapa wao wamejaribu kuelezea pia namna ambao wao wanahisi kuna vitu vinamkwamisha, even if kuna ambao wanakiri kwamba ni msanii namba moja kutokana na sababu zao pia binafsi. Na hapa hatupo kumwangalia nani namba moja, ila kila mmoja anaweza kuwa namba moja kutokana na facts mbalimbali ambazo anakuwa nazo, na huu ni uwanja mpana sana ama somo pana sana kuweza kulifafanua na kuweza kulielewa pia. Let's get busy kwenye hii makala ambayo imeweza kuandikwa kwa ufupi tu kuhusiana na nini kikwazo cha msanii Harmonize kufikia malengo ya kuwa msanii namba moja. Ni kama swali, lakini pia lina uchambuzi na ufafanuzi ndani yake na maelezo yako hivi. Wanadai Harmonize amekuwa akitamani kutawala soko la muziki Tanzania. Amejitahidi sana kwa kiasi chake. Media kubwa zinampigia promotion ama promo. Pia baadhi ya akaunti maarufu za wambea wa Instagram zipo nyuma yake. Hapo amezungumzia kiu ya msanii Harmonize kuwa namba moja Tanzania, lakini pia support anaipata kutoka kwenye media, yani vyombo vya habari, pamoja na akaunti zenye nguvu sana zinazopromote masuala ya gossips mitandaoni, hususan mtandao wa Instagram. Akaendelea kwa kudai kwamba kuna watangazaji pia ambao licha ya kuonekana kama wehu, kwa mfano Mwijaku, kwenye mabano wakaweka msomi na emoji ya kucheka, lakini hawajali na ni kama wamejitoa kafara kumsupport kijana. Hapa amezungumzia baadhi ya media personalities akimtolea mfano Mwijaku ambaye ni mtangazaji wa Clouds Media, amekuwa mtu fulani ambaye anamkingia kinoma noma kifua msanii Harmonize katika sehemu mbalimbali pia, na tumeshuhudia. Nadhani jina Mwijaku likitajwa tu lazima kuna image ama picha ya Harmonize itakuja kichwani mwako kutokana na yeye kuwa front na imani yake kubwa sana ambayo siku zote amekuwa akiionyesha kwa msanii Harmonize na hata kuamini kwamba huenda ana deserve kuwa msanii namba moja. So, lingine wamedai kwamba pamoja na hayo yote, nguvu aliyowekeza Konde inaonekana kuleta matokeo madogo. Hapa anajaribu kulinganisha ukubwa wa uwekezaji aliyoufanya na output inayotoka zaidi ya miaka miwili sasa. Huu ni muda mzuri kabisa kwa matazamio, yaani Mwandishi anadai pamoja na nguvu kubwa anayoitumia Harmonize, nguvu ya uwekezaji katika mziki wake, anaamini inaleta matokeo madogo sana kulinganisha na ukubwa wa uwekezaji anaofanya. So anaamini kwamba miaka miwili mpaka sasa inatosha kabisa kwa yeye Harmonize kuweza kutoa picha halisi ya ukubwa ambao ingetakiwa kuwa nao, kwa maana ya kwamba miaka miwili ya kujisimamia yeye pamoja na management yake kama CEO kwenye lebo yake. So anaamini kwamba ingeleta matokeo chanya ile kinoma noma. Anaendelea kudai kwamba kwa miaka miwili Harmonize hana tuzo yoyote kubwa na ya maana, na sioni record ya Harmonize popote pale kwenye muziki wa Afrika. Hapa anaizungumzia miaka miwili ya kujisimamia kama msanii huru akiwa tayari pia na miliki wasanii wake. Anadai miaka miwili ya Harmonize peke yake kusimama yeye kama yeye, tumeshuhudia kutokuwepo kwa tuzo ambazo zinamtaja ama kuchukua, lakini pia kumekuwa hakuna record yoyote ya muziki ambayo inamsoma Harmonize hususan barani Afrika. Tunashuhudia kuna majarida mbalimbali ama listi mbalimbali ambazo zinakuwa zinatoka labda za wasanii wa hivi wa hivi, lakini imekuwa ngumu sana kumuona Harmonize akipenyeza katika majarida ama listi ama orodha hizo, tofauti na miaka ya nyuma kipindi yuko WCB Wasafi. Sasa anaendelea kusema kwamba Harmonize ameshamtuhumu Diamond Platnumz kama mtu anayemfanyia fitna za chini chini, lakini kumbuka Diamond ndo mtu pekee aliyeiona thamani ya Harmonize muda ambao wadau wote wa muziki walimuona hawezi. Mwandishi hapa ametukumbusha mbali kidogo kuhusiana na shutuma za msanii Harmonize kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, akiamini kwamba Harmonize amewahi kumtuhumu kuhusiana na fitna za chini chini ambazo zilianza tangu yuko kwenye lebo ya WCB Wasafi, kipindi ambacho mafanikio yake yanaonekana ile kinoma noma, kipindi cha makolabo ya kimataifa akifanya na Burnaboy. Tulishuhudia kolabo mbalimbali za kina Yemi Alade, kolabo mbalimbali za kina Skales na nyinginezo kibao ambazo kiukweli kabisa zilikuwa zinatafsiri ukubwa na hatua pana za msanii Harmonize kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kimataifa. So anaamini amewahi kumshutumu na kuaminika kwamba kuna fitna ambazo zilianzia hapo, na hii ilitoka exclusively. Tunafahamu kwamba Airport Harmonize aliyasema mengi sana sana sana, lakini pia mwandishi anadai kwamba anajisahau kwamba Diamond ndo mtu pekee aliyeona thamani ya Harmonize muda ambao wadau wote wa muziki waliona hawezi. Hayo ni maoni na imani ya mwandishi pia. So anamaliza kwa kusema kwamba YouTube imekuwa ndio kipimo cha kukubalika kwa msanii. Msanii anapokuwa na numbers nyingi inaaminika kuwa amekubalika sana na wadau, ila kwa Harmonize mapokeo ni madogo kulingana na kujinadi kwake kuwa ndio number one artist. Hapa mwandishi ameamua kugusa platform ambayo imekuwa maarufu sana kwa upimaji wa ukubwa wa msanii kutokana na Watanzania wengi kuitumia platform ya YouTube, ambayo kiukweli numbers don't lie. Tunafahamu kule bana ndio sehemu pekee ambayo kibongobongo imekuwa ikilinganishwa, na ukitaka ukubwa wa msanii pia sometimes unapimwa pale, jambo ambalo anadai numbers za Harmonize haziridhishi kutokana na mapokeo ya ngoma anazotoa back to back. Namba zimekuwa ndogo sana kulingana na kujinadi kwake kuwa ndio number one artist, yani ile ya kusema na msanii namba moja, lakini numbers YouTube zinakuwa ziko chini kidogo. Tunafahamu hili limekuwa likizungumzwa mara kwa mara kuhusiana na numbers za Harmonize kuzidiwa na wasanii baadhi tu ambao ni wadogo kwa wasanii linganishi kama vile Diamond labda na wengine kibao. Pia tunafahamu numbers zimekuwa tatizo sana kuweza kulinganisha Harmonize na msanii kama Diamond, kwa sababu hapa chini kuna wasanii ambao wanamwekea kigingi. Kwa mfano msanii Zuchu ambaye amekuwa na numbers kubwa sana, ambaye pia anabeba rekodi mbalimbali za watazamaji kwenye mtandao wa YouTube kwa nchi ya Tanzania. So mwisho anauliza, unahisi Harmonize ni nyota hana au ni wadau wa mziki wanampotezea? Hili ni swali ambalo anamaliza nalo, lakini swali ni lile lile. Yeye yeah, imani yake ni kuhusiana na nini kikwazo cha Harmonize kufikia malengo ya kuwa msanii namba moja. Na hapo hapo on top of that inabidi niambie kwamba unadhani kipi kipimo sahihi cha kumfanya ama kumtaja msanii kuwa huyu ndiye msanii namba moja? At the same time, wakati tunajibu kuhusiana na nini kikwazo cha Harmonize kuwa msanii namba moja, si mbaya pia tukafahamu vigezo vya kumfanya msanii fulani kuitwa msanii namba moja. Drop your comment kuhusiana na mtazamo huu ambao unauweka hapo, utatuelezea pia, na usisahau pia kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Akida the Best, KIDDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kama brother from another mother, naitwa Director MK. Hii ni Mwendokasi Update. Stick with us.